Naomba Gen Z nchi nzima, wa mama, wa baba mliozika watoto, ndugu jamaa na marafiki mliozika watu, msikubali kutii, msikubali kutii, kwa sababu mkisha kubali kutii, mjue na watoto wenu watakuta hii hayo hayo. Hatukubali kutii, lazima Tanganyika iwe huru. Na ndugu zangu, msinione kimya, siposti huko, napambana, napambana. Na sio mimi tu napambana, wengi wanapambana, wengi wanapambana zaidi hata ya mimi. Wengi ni vile hawana majina, kila mtu anapambana. Hii issue haina kiongozi, haina mtu anayefanya the most, haina star, haina. Mimi msinichukulie kama mimi ndo niliyefanya chochote au mabadiliko, msinichukulie. Mimi niko hapa kwa sababu Watanzania mko nyuma yangu. Mimi niko hapa naonekana napambania Tanzania kwa sababu nyinyi mna support nachosema. Bila nyinyi mimi I'm nothing. Ndio maana siwaelewagi wasanii wenu. Bila nyinyi wale ni nani? Ni nani wale? Leo mnapigwa risasi mnakufa, wale wasanii wenu wanapost video nyimbo zao kama kawaida. Wanatoa tu matamko ya kipumbavu. Kama nimewakwaza samahani, kama umewakwaza samahani. Watu wamezika ndugu marafiki. Can you imagine kama Alikiba, Diamond Platnumz wangesimama miezi iliyopita wakasema Watanzania tupambane, tunaonewa. Watanzania tupambane, huu uchaguzi sio. Kwa nini huyu anafunga watu wengine wasipambanie urais? Kwa nini agombe? Kina Diamond, imagine kina Diamond, kina Zuchu, kina Alikiba, kina Harmonize, kina Marioo, kina Nandy, kina Billnass, kina wapumbavu wengine wote wale Walamata, ni si wale wasanii wa Malamata. Imagine wale wote wangesimama wangesema Tanzania tusikubali huu utekaji. Na waambieni mimi dadani wa taifa, Samia kaua zaidi ya Watanzania 10,000. Gen Z zaidi ya 10,000 kaua Samia. Hii nawaambieni dada yenu, kuna siku mtaiprove. Siku Samia akitoka nje ya madaraka, pale familia zitakapoweza kutoka public na kusema majina na kusema watu waliopotea, watu wakiweza kutoka, mtaona. Dada yenu nilikuwa naambia kweli, Samia kaua zaidi ya Gen Z 10,000. Kule Tunduma na Mbeya ndo kaua wengi. Tunduma ndo wameuliwa wengi. Tunduma na Mbeya alikuwa anaingiza askari nyumba kwa nyumba, wanasaka watoto wa kiume, wanawapiga risasi. Huyu sio rais ndugu yangu, huyu sio rais ndugu zetu. Samia sio rais, huyu ni adui wa Tanzania. Hatuwezi kukubali, hatuwezi kurudi nyuma. Wameua ndugu zetu. Samia kaua ndugu, Samia Suluhu kaua Watanganyika. Hakujali umeandamana hujaandamana, alikuwa anaua tu Watanganyika bila kujali. Hii ni chuki. Hatuwezi kuwa na rais aliyetuua. Hatuwezi kukubali kuwa na rais aliyetupiga risasi za vichwa kwa kudai haki. Watanzania hatujawahi kuumia hivi.
Hatujawahi kuteseka hivi. Mimi personally nimeshazika baba ambaye ndo alikuwa kila kitu kwangu dunia hii. Wanaonijua wanajua baba yangu ndo alikuwa kila kitu. Nimeshazika baba, nimeshazika mama. Ila hii wiki iliyoisha ndo ilikuwa wiki ngumu ambayo nimewahi kuexperience kwa maisha yangu. Gen Z, naona kila kitu mnachopanga kufanya. Naona message zenu. Hamkosei, hamkosei, mko sahihi.
Kuhusu huyu Zeruzeru, huyu Zeruzeru ametukana sana wananchi. Huyu Zeruzeru amepita mtaani. Kwa nini mlimwangalia? Wai mlimwangalia? Kwa nini mnamwangalia Haji? Haji mmemwangalia kitu gani? Viungo vyake vile vinatafutwa bwana. Sawa? Wanachotaka tunataka, wanavyokuja tunakuja. Mbwa hao kabisa. Viungo vyake vinatafutwa jamani, kwa dili. Mngemvamia pale, kila mtu akabeba chake, mnabeba kidole kwa mamake. Mbwa hao kabisa. Wameua Watanzania 10,000. Mimi nimekwambia hivi, nimepoteza mpaka kazi, sienda kazi na sina shida. Kumamake mbwa hao kabisa. Mia watenzo maua wamekuja kwa Watanzania wenzetu. Wamekuja wamewaua, hujafanya chochote, kuna chochote tulichokiongea. Tunasema hivi, mnavyokuja tunakuja. Nyie ni halali zetu, wakuu wa mkoa wanaotokeza, wakuu wa wilaya, au si wa madiwani, malizaneni nao. Polisi mtaani, malizaneni nao. Yule kaka naandamana, wamempiga bunduki ya kwanza, akaambia nimalizeni, wakampiga ya pili, nimalizeni ya tatu, ya nne, alafu tena wanapongezana, wanakaa wanapongezana kwamba tumempiga, anasema tu wana roho ngumu, si vitu gani? Mbwa hao kabisa kabisa, mbwa kabisa. Tafadhali wa Tanzania, niko na nyie, niko na nyie mpaka tuwamalize wote, na wenyewe wamemaliza watoto wetu, na wenyewe tunawamaliza vile vile kama na mama yenu.
Tanzania bila kupigana sisi kwa sisi, bila kutegemea jeshi la wananchi, hatutoboi. Sisi ndio tunahitaji kuwapelekesha wa watu, watanyoka. Bado hivi tu wananyoka. Tumewanyosha hata hapo walipo, hawaamini macho yao, hawaamini macho yao kuhusu Watanzania kwamba hawa ni Watanzania. Lakini nasema hivyo kwa sababu gani? Polisi bado wanapiga watu vituoni, wanakuchukua na kupeleka kwa wanakupiga. Hawa watabidi tuwafukuze kwenye jamii. Polisi tufukuze, tujenge tu, yani kuanzia mkuu wa polisi, IGP, hawa wote na vibaraka wa wote, kina Mafela, kina Mlilo, kina nani, Mlilo nafikiri amestaafu, na hawa wengine wote tunawatoa, tunaunda serikali yetu mpya. Otherwise mauaji yataongezeka mengi na utekaji. Hivyo ndivyo ilivyo chini ya Abdul na Mafela na Samia Kikwete. Unaona wanavyokumbatiana na Kikwete Samia. Yeah. Tuna serikali iliyooza. I say tuna serikali iliyooza sana, sijai kuona. Unaanzaje kusema kwamba hao watoto unawafungulia mashtaka ya uhaini, kesi ambayo ni ya mwisho kabisa? Tuna serikali ya kuoza, yani ya maozo kabisa mavi. Halafu wauaji ndio wenyewe wako hapo wametulia kabisa. Unaona limlilo limekaa hivi. Sasa mimi nakwambia sitaki kuongea. Mlilo na staff. Lakini inawezekana labda umempraise. Kwa sababu nimeshatoa zile kama na staff. Tomato. Viuaji, ukiangalia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, liuaji jangili sugu. Yaani viuaji, yani ukiangalia vyenyewe vilivyo vimechaguana, ni viuaji vina roho chafu, sijai kuona. Ndugu zangu, ninawaangalia na wazumu, na wazumu, nitawaua sengenye. Wanaharakati wenzangu, tafadhalini sana, mnaonaje tungefanya tarehe 19 mwezi huu?
Tarehe 19 mwezi huu maandamano, sio tarehe 9 ya Desemba, ni mbali sana. Hata tarehe 18 ni mbali sana. Mnaweza kuona wenzetu wanavyoteseka, bado mateka yapo ni mengi. Bado waliowekwa rumande wamepigwa sana, kama wiki moja nyuma wamepigwa vibaya sana sana. Walikuwa wamekatazwa mpaka kupewa nguo za kubadilisha, unajua. Kuna wengine hajabadilishwa, amekatazwa hata kupiga simu. Mtu ana boxer tu anakwambia afandisha hivyo hivyo. Ndugu zanguni, haya mambo tusipoatibu sisi kama wananchi tutabamazwa mpaka tutabamazwa tena. Samia ameleta waganga kienyeji kutoka Nigeria. Hilo mnalijua? Wako hapo Bagamoyo. Wako Bagamoyo waganga kienyeji. Aibu. Kutoka Nigeria kaitwa waganga kienyeji. Samia yuko kwenye jumba la bwanake Kikwete Kigamboni. No, Bagamoyo. Si mnanielewa?
Malaya mbovu, mnakumbuka huyu nani? Huyu anajiita si jaji wa serikali. Kamwambia nenda katishetishe Mange. Kamtishetishe Mange. Nao wenzie mtandaoni. Wakina Rachel Dangwa kawatishetishe. Ukiwatishatisha iwende wakaogopa. Ndio yule Msenge Baridi akaja. Yuko wapi Msenge? Ngojeni. Ndio huyo Msenge Baridi amekuja. Oh jamani, tunasema Mange ndio akawa anajiongesha kama ameingizwa mbro matakoni. We Msenge, ngoja tukwambie, kumara mamako kumtisha kamtishe Samia uliyemtombesha na Abduli aliyekufira kumara mamako upo kumanyoko zako kabisa. Samia ndo kamwambie katishetishe Mange na tija Mange, wakina Rachel Dangwa watu wataogopa, mtishe Rachel Dangwa na huyo sijui Amina sijui akina nani watu wataogopa. Wewe nani kasema? Wakina Maria wote au kina Maria wataogopa, wakina nani wote wataogopa? Nani amesema? Ukimtisha Rachel Dangwa wote wataogopa. Nani kasema? Maraya. Tunanyie. Tunasema tena tunanyie. Mpaka kueleweka, mtakufa mpaka tuwaue mbwa nyie kabisa.
Constable Kenya